Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you are watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So if you're new here, consider subscribing. Then guys, I'm sorry kuna mtu anagonganisha vitu huko nje, mimi sijui anagonga nini. Sorry in case ka hutasikia vizuri. So guys, nataka niseme hivi. Kuna mambo yanaendelea YouTube. YouTube hata YouTubers it's like wameanza kupita hata wanasiasa. YouTube imekuwa hata kama imeanza kupita hawa wanasiasa. Politics. So mambo yamekuwa magumu, mambo yamezidi kuharibika, mambo yanazidi kuchemka. Nataka tuongee kama mafans. Juu pia sisi mafans pia ni kama sisi tunafanya nini? Tumebebwa na waves. Tunakosea pia sisi. Si ati hao wanakosea peke yao, pia sisi tunakosea, pia sisi kama mafans tunakosea. Maana ukiangalia in this case, Senior Dave ako na issue yake, Malaika ako na issue yake. Na kila mtu it's like anajitetea. And then mkae mkijua kwa society, ukiwa hata mbaya aje, ukuwe mgaidi, ukuwe mwizi, ukuwe jambazi, ukuwe nani, of course hakuna siku utapoteza watu wote, kila mtu atakuwa tu na mtu wake. So in this case kuna Senior Dave na kuna Malaika sana sana. Malaika kila anajaribu kusema, anasema mambo ambayo anajua plus the evidence zake. Hizo ni mambo zake na analeta, anawakilisha hapa kwenye mtandao na mnaweza kutazama. Senior Dave kila analeta pia analeta mambo yake na watu wake na kila kitu anaweka kwenye mtandao. Kuna wale wanaamini Dave, kuna wale ambao wanaamini Malaika. Na sasa penye tunafanya makosa sisi kama mafans, tunaenda na waves. Tukiwa kwa Malaika sisi ni wazuri, tukirudi kwa Dave Malaika amekuwa mbaya. Tukiwa kwa Dave sisi ni wazuri, tukirudi kwa Malaika Dave amekuwa mbaya. Sijui kama kuna watu wananielewa. Mimi upande wangu naweza sema hivi. Naweza sema hivi upande wangu, tusimame kama sasa, tusimame kama mediator. Tusimame kama mediators. Hii kitu tukienda kwa Senior Dave, at least to type peace. Ikiwezekana tu quote Bible kule, tukirudi huku kwa nani? Kwa Malaika tena tu type peace, tulete amani. Kwa sababu tumechangia, tunachangia, tunavuruga, tu ndio tunafanya wanavurugana kabisa. Mimi upande wangu naweza sema hivi. Ukiangalia jana video ambayo ilikuwa kule kwa Dave, Chorea alikuja, hata mimi nilishtuka. Sijui kama bado ni gaidi ama aliacha ugaidi, na nilishtuka sana ati alikuja kusema Malaika amemlipa, of which we don't know. Kuna wale ambao wataamini Malaika aliwalipa. Mimi sijui kama ni ukweli Malaika alilipana. Na kama alilipana, Malaika alilipa, kama ni ukweli Malaika alilipa nani? Chorea alikuwa anataka mlipe aende haribie Dave jina, then she did a very bad thing. Inafaa pia fanya nini? Tumuombe. Kama alifanya hivyo tumuombe asiaifanya hivyo na asiairudia. Na ukiangalia tena huyu Chorea akikuja kwa Dave, hata mimi niliogopa. Maana alikuwa gaidi. Mimi sijui Dave mbona akamfungulia mlango. Juu hata ukiwa na gaidi more than 10 years ama 5 years, hata kama atarudi baada ya miaka 5 na alikuwa gaidi amai kuvuruga, ustahili kufungua mlango. But Dave alimfungulia na akaingia. Na akiingia, he was contradicting himself. He was like, oh, sijui wewe Dave umetuma Malaika na Dante, sijui ati wakuje wanilipe nikuharibie jina. Sasa Dave atatuma aje watu ati wakuje wamharibie jina? Sasa hiyo kitu hata sikuwa naelewa, something was not adding up. Ati Dave ametuma Malaika na Dante wakuje waharibie Dave jina. Sasa mimi naweza tuma aje watu ati endeni, naweza tuma aje watu, nitume mafans wakuje waniharibie jina aje? Sikuelewa. So guys, in this case, chenye kinaendelea kwa hii video, chenye kinaendelea YouTube, wacheni kubebwa na waves, tusibebwe na waves. Penye imefika tusibebwe na waves. Juu tukiendelea hivyo tutawakosanisha kabisa. Remember, Dave amekuwa rafiki wa Malaika. Hao watu wamekula pamoja, wamekaa kiti moja, wamepati pamoja. Mlisikia walikuwa sijui wanaenda wapi, sisi hatujui, ni wenyewe walikuwa wanatuambia. So ni watu ambao wamekuwa pamoja na wanavurugana. Marafiki wamekosana. Sisi pia tunaingia kwa makosa yao, pia sisi tunakosa, tunaingia kwa makosa yao. I think the best thing tunaweza fanya, mimi kuanzia leo, I think kitu tunaweza fanya, kama ni Malaika anachokoza Dave, tuombe Mungu awache hiyo mchezo. Tuombe Malaika a change. Na kama hata change, kama anachokoza Dave anajua anasema ukweli, anasema uongo. Kama anasema uongo, tumwombee abadilike, na kama hatabadilika Mungu ampunish. Na kama Dave anajua anafanya the real thing, tena tumuombee Kama anajua anafanya the real thing na Malaika anaona si real, basi tuombe Mungu, Mungu mwenyewe afanye nini, atende jambo. Na kama anajua kweli, cause Malaika ako against kuchanga na false mitume. Kama unajua kweli kuna mitume na tunakosa pia, Mungu afanye nini, atuadhibu. Juu hata mimi niko kwa hiyo line, nikisema hakuna mitume, juu mimi mwenyewe siko against mambo na kuchanga na siko against na acting. Mimi kitu nilikuwa against naye ni nini? Ni mitume YouTube. Nilisema YouTube mzima, siku mention mtu. Nilisema YouTube mzima hakuna mitume. Na Apostle pia mnamjua alichangia hakuna mitume, na mimi nikafanya nini? Nikamuunga mkono, hakuna mitume. Hivyo tu ndio nilisimama na hii na hiyo. Na hata wenyewe mlisikia Dave akisema nasema hakuna mitume. So that is the only thing mimi nilikuwa against. Na kama kuna mambo ingine inaendelea nini na nini, sisi tuingie kwa maombi. Mwenye anajua anakosea mwingine, God will punish him, na Mungu mwenyewe ataonekana. Na kama kuna ukweli, kama kuna Malaika, Malaika ndiye ako kwa ukweli, Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Na kama Malaika ako upande wa uongo, anafanya vitu za uongo, anasema vitu za uongo, Mungu mwenyewe atajidhihirisha na itaenda sana. Na kama Dave anajua anafanya vitu za ukweli, tena Mungu mwenyewe atatenda jambo. Na kama anafanya vitu za uongo, tena Mungu atafanya nini? Atatenda kwa haraka, maana Mungu hachelewi. So sisi tuache kuwapiganisha. In short, tuwaombee. Hao watu wamekuwa marafiki. Na mtashangaa sana. Unajua nasema hivi nikijua huu mwaka utaisha, na hata kama utaisha watarudi kuwa marafiki. Maana ni watu wamekuwa pamoja. I know these people watakuwa marafiki. YouTubers huwa wanavurugana. Hata huwa mnaona Diamond na nani? Diamond na Harmonize wakikosana, mambo yao inaishianga kotini. Na ikitoka huko kidogo kidogo tena wanakuwa marafiki. Wanatoa tena ngoma pamoja. So hao watu watarudi pamoja. Na wakirudi pamoja, sisi ndio tutaaibika sisi kama mafans. Tuwaombee amani ili wakati watarudi pamoja tukuwe na ile furaha. Lakini tukisema ati tunaenda ku gang up, tunapiga Malaika, tuna gang up, tunapiga Dave, tunakosea pia sisi. Guys, tunaweza kuwa neutral. Naomba tu tukue neutral. Kuanzia leo tukue neutral. Na ule ambaye yuko kwenye haki, Mungu amtendee kwa haraka. Kama ni Malaika ako kwa haki yake, ako anafanya mambo yake ya haki, kitu ambaye anajua ako real, this is genuine thing, Mungu amjibu kwa haraka. Na kama ni Dave the same, nishasema. So from today me I just want to be neutral na sitaki kuside na mtu. Yes, kama ni punishment ikuje na mwenye taangukie iangukie. Nyinyi itisheni tu neema na kibali na maombi kwa wingi. Mwenye ako kwa makosa punishment muangukie. Na imwangukie ikiwa imejaa full. Si ndio? Tuitishe tu mwenye hata change, mwenye hata acha kuchokoza mwingine, mwenye hata fanya nini. Sisi tuitishe Mungu wa change. Kama hata change mwenye ako kwa makosa, punishment ikikuja ikuje ikiwa full. Mungu asipunguze, ikuje ikiwa full. Yes, that is the only thing tunaweza fanya for now. Na mimi pia nimesema hivyo. Juu hata tukisema tuseme tuna side nao watu tukiwapiganisha, kitu mbaya itatendeka na mta regret baadaye. Tuta regret baadaye. Cause hata mimi niliona hata nikisema ati niingie kwa hizi vitu mimi sijui itakuwa aje. Mimi naweza waji tu, kitu naweza wa urge tukue tu neutral. Ama mnaona aje kwa comment section? Tuache tu maoni pale comment section, mnaona aje? Kutoka tu hapo mnaona aje? Ama mwenye anataka kuside na mmoja pia ni sawa. Hiyo ni chaguo lako. Kila mtu ataamua chenye anaamua, but the best thing is better we be neutral. Anyway, thank you so much guys for watching na mkuwe na siku njema.
Mama, tangu.